Naitwa Segule Segule, mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Ni kazi ya kulinda vyanzo vya maji kutokana na utiririshaji wa maji taka. Maji yoyote tunayoyatumia baadaye yanageuka kuwa maji taka. Yakigeuka maji taka tunaweka wapi? Yanarudishwa kwenye mazingira, na huko kwenye mazingira ndio huko vilipo vyanzo vya maji. Sasa katika kutekeleza jukumu hili tumewatambua wadau muhimu ambao wao ndio hatarishi zaidi katika kurejesha maji taka kwenye vyanzo vya maji. Wadau hao ni zikiwepo mamlaka za maji ambazo zenyewe zinakusanya maji taka kupitia magari yale na mabwawa yao, lakini viwanda, sawa eh? Viwanda vinazalisha maji taka vikiwa vya nguo, viwanda vya kutengeneza material mbalimbali vya sementi na kadhalika. Lakini sekta ya umwagiliaji, mashamba makubwa yanaenda kutumia maji alafu yanageuka kwa maji taka. Sasa hao wote wakirejesha yale maji taka yanatakiwa yawe na viwango maalum ambavyo sisi tunavifuatilia ambavyo yakirejesha kwa viwango hivyo, yakikidhi hivyo viwango hayatahatarisha afya ya viumbe kwenye maji kama vile samaki na kadhalika, na afya ya vizazi vya binadamu. Sasa leo ndio tulikuwa na huu mkutano wa wadau wa eneo hilo kuelimishana kuhusiana na hatua wajibu wao wa muhimu katika kuhakikisha wanatekeleza wajibu wa kuchakata maji yao.
Naitwa Engineer Hosea Obedi Molel, ni natokea Mohamed Enterprises kwenye shamba la Mkonge Tanga. Kupitia semina ya leo ama kikao cha leo tumeweza kujifunza kuhusiana na zile parameta ambazo ni za muhimu sana za kuhakikisha kwamba maji yetu yanakuwa salama, kwa sababu maji mengi ambayo tunazalisha kama maji taka hatuwezi kukaa nayo, ni lazima tuyamwage. Sasa hatuwezi kumwaga bila kupata vibali mbalimbali.
Kwa majina naitwa Bibiana Mwaulambo, ni mratibu wa mazingira kutoka Bonite Bottlers Limited. Wadau wetu wakuu Pangani wanatutaka tu comply na standards zetu za Tanzania. Hauwezi kutiririsha hayo maji kama sio safi na salama kwa viumbe vinavyoishi katika maji. Kwa hiyo mkutano wa leo umetusaidia sana, kwanza kutukutanisha wadau wakuu wote. Leo tumekutana na watu mbalimbali, watu wa A to Z, TBL, Bonite kama nilivyotaja, na tumewekeana mikakati mbalimbali ya kuikamilisha mwaka 2026 27. Niendelee kutoa shukrani na kuahidi kwamba Bonite Bottlers itaendelea kucomply 100%.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.